Huku taifa likielekea katika uchaguzi mkuu tarehe 8 mwezi Agosti, kuna uwezekano mkubwa wa kuchaguliwa kwa mwanamke wa kwanza katika wadhifa wa ugavana. Uchaguzi wa mwaka huu ndio wa pili chini ya katiba mpya iliyopitishwa mwaka wa 2010. Katika uchaguzi wa mwaka 2013, nyadhifa zote za ugavana zilichukuliwa na wanaume huku wanawake wachache sana wakipata nafasi ya naibu wa gavana.
Idadi kubwa ya wanawake wamejitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa zenye ushindani mkubwa katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Wadhifa wa ugavana katika kaunti mbalimbali umewavutia wawaniaji wengi wa kike, hali inayoashiria kuwa awamu hii huenda baadhi ya kaunti zikawa na gavana mwanamke. Kinyang'anyiro kinachotarajiwa kuwa kikali zaidi ni kile cha ugavana wa Kirinyaga kinachowaleta pamoja Martha Karua wa NARC Kenya na Anne Waiguru wa Jubilee. Aliyekuwa mbunge wa Kathiani Wavinya Ndeti atakabiliana na gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua. Naibu wa spika wa bunge la kitaifa Joyce Laboso anakipigania kiti cha ugavana wa Bomet na gavana wa sasa wa kaunti hiyo Isaac Ruto wa chama cha Mashinani kilicho ndani ya NASA. Wawaniaji wengine wa kike katika wadhifa wa ugavana katika kaunti mbalimbali ni pamoja na Charity Ngilu kutoka kaunti ya Kitui, Jacinta Mwatela kutoka Taita Taveta, Winnie Kaburu wa kaunti ya Meru, Mabel Muruli wa Kakamega na Atieno Otieno wa kaunti ya Kisumu. Vincent Baraka, MBCI Taarifa.